Mtu wa Mungu, unajua kwamba haupaswi kuogopa wala haupaswi kuruhusu uoga ukuingie wakati ahadi za Mungu zimesimama mbele yako. Popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Hesabu sura ya 19, sura ya 14 kunradhi, Hesabu sura ya 14 mstari wa 9, na Biblia inasema, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Baba, zungumza nasi. Baba, katuhimize. Baba, katupe mwelekeo. Baba, katukemee. Baba, katurekebishe kupitia ili neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha ili neno pia likatupe maarifa, na ili watu wako wasije wakaangamizwa na ambao ni sisi. Katika yote, Roho wako Mtakatifu uliotuachia msaidizi wetu, wacha kalifunue ili neno, wacha likawe uzima, wacha likawe uhai, wacha likawe roho Baba, na ili likabadilishe maisha ya watu wako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na mahala tumesoma tunapoangalia hicho kifungu, unapoangalia katika Hesabu 14 utaelewa hapa ni safari ya wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani wakiwa wanatoka nchi ya Misri, na hivyo Waisraeli wako katika kipindi cha kutoka Misri kuelekea Kanaani, na hivyo elewa, Mungu amewaahidi nchi ya ahadi na ambao ni Kanaani. Na zaidi katika zile harakati Musa anawatuma wapelelezi 12 wanatumwa kuchunguza ile nchi na kisha wanarudi. Wapelelezi 10 walirudi na ripoti ya hofu, wakasema mji una majitu, miji yenye ngome, na hivyo ni miji ilikuwa imezingirwa, na zaidi pia watu wa ule miji ama Wakanani walikuwa majitu, lakini wawili na ambao ni Yoshua na Kalebu walirudi na ripoti ya imani. Na mahala tumesoma katika Hesabu 14 mstari wa 9 ni sehemu ya mgogoro huo. Watu wanataka kurudi Misri kwa sababu ya hofu, na Yoshua na Kalebu wanawaambia wana wa Israeli katika mstari ambao tumeusoma, msimwasi Bwana wala msiwaogope watu wa nchi, kwa maana watakuwa kama chakula chetu. Bwana yu pamoja nasi. Na hivyo usiku wa leo ama siku ya leo, huu ujumbe nimeupa kichwa, majitu watakuwa chakula chako. Usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Majitu au hizo changamoto, hayo mambo yanaonekana kuwa magumu, yatakuwa chakula chako. Usiogope, Bwana yu pamoja na wewe. Hapa tunaona Kalebu na Musa wanakuwa wanawahimiza wana wa Israeli, msiasi Mungu, usije ukaasi Mungu, maana watu wanaonekana kama majitu watakuwa chakula kwetu, kwa sababu ule ulinzi ulikuwa juu yao tayari Bwana ameuondoa, na Bwana tayari yu pamoja na sisi, na hivyo watakuwa chakula chetu, na hivyo hamna haja muwaogope. Na ndio maana siku hii ya leo unaelewa katika ya maisha tunayoyaishi, hofu haipaswi kuongoza matendo yetu. Hofu ama uoga haupaswi kuongoza matendo yetu, hasa wakati ahadi za Mungu ziko wazi.
Mungu akiwa amekupa ahadi, haufai kuruhusu woga, haufai kuruhusu hofu iongoze maisha yako. Ilali unafaa kuwa mjasiri, ilali unafaa kuendelea na kumtumainia Mungu, maana yeye ndiye aliyekuahidi, na hivyo yeye ndiye atakayehakikisha hilo aliyokuahidi linafanikiwa. Na hivyo ni kumaanisha nini? Haufai kumwasi Mungu kutokana na hofu, maana hofu inapotuingia imani inaondoka na tunaanza kumwasi Mungu. Mungu anatuambia katika neno lake, mwenye haki ataishi kwa imani, lakini imani yake ikianza kusitasita, huyo sina haja na yeye. Na hivyo wakati imani yetu inaanza kusitasita, wakati tumeingiwa na hofu, wakati tumeingiwa na uoga, na ilali kuna ahadi ya Mungu imesimama mbele zetu, ni kumaanisha tunaanza kumwasi Mungu. Na ndio maana Kalebu na Yoshua wanawaambia wana wa Israeli, msimwasi Mungu, maana ule wakati wana wa Israeli walitaka kurudi Misri, Mungu anawaambia huyu Mungu aliyewaahidi huu mji ako pamoja na nyinyi, na huyu Mungu atawapigania, huyu Mungu atawasababisha muingie katika nchi aliyowaahidi ama aliyowaahidi, na hivyo hamna haja muogope. Na hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia hivi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ila kama Mungu amekuahidi, usiruhusu hofu katika maisha yako, usiruhusu woga katika maisha yako, maana aliyetuahidi ni mwaminifu. Huyu Mungu aliyeanzisha kazi njema maishani mwetu, yeye ni mwaminifu kuikamilisha. Kama hilo alilokuahidi kupitia neno lake, hauhitaji kuingiwa na uoga, la kwako ni kumwamini na litatendeka. Na hivyo hofu haipaswi kuongoza matendo yetu, hasa wakati ahadi za Mungu ziko wazi. Kabiliana na hofu zako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lako ni kuamini Mungu, kile alichokinena yeye ni mwaminifu, atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapaswa kukabiliana na hofu zako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka kwamba uwepo wa Mungu u pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu ni mkuu kuliko changamoto yoyote kubwa tunayokutana nayo. Hilo ni jambo unafaa kuelewa. Jambo lingine ni kwamba nguvu za Mungu huondoa ulinzi wa adui na huondoa ulinzi wa adui na kufanya ushindi uwezekane. Angalia mahala tumesoma, Biblia inasema vizuri, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenye nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. In simple, ulinzi uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Na hivyo nguvu za Mungu huondoa ulinzi wa adui na kufanya ushindi uwezekane. Sijui nini hilo na ambalo limekusumbua, sijui nini hilo na ambalo linakutishia. Hofu isikuingie, uoga usikuingie, endelea kumwamini Mungu, yeye ni mwaminifu. Maana iwapo yeye ndiye amekuahidi, ni kwamba yeye ni mwaminifu kukamilisha, na hizi vita ni zake. Huu mchakato wote wa kuhakikisha hiyo ahadi imeafikiwa ni mchakato wake Mwenyezi Mungu, na hivyo yeye mwenyewe kama amekuahidi kitu na kiko kwingine, yeye mwenyewe ndiye atakayeondoa ulinzi na kuhakikisha kila alichokuahidi unakipata, kuhakikisha ahadi aliyokupa inawezekana. Na hivyo tunapokutana na hali ngumu, neno la Mungu linatuhimiza tusimwasi Mungu kwa kutilia shaka uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walijaribu hilo, walitaka kurudi Misri, lakini Yoshua na Kalebu wakawaambia msimwasi Mungu. Na hivyo nasi pia tunapokutana na hali ngumu, walikutana na hali ngumu, maana majasusi 10 waliwaambia ile Nchi iko na majitu. Majasusi 10 waliwaambia ile nchi iko na kuta, hatujui tunaweza kuichukua vipi. Lakini Kalebu na Yoshua wakawaambia msiogope, msimwasi Mungu, maana wale 10 waliwaeka uoga na wakaingiwa na hofu na uoga na wakataka kurudi Misri. Na Kalebu na Yoshua wanawaambia msiogope, wacheni kuogopa, maana ya majitu yatafanyika chakula kwenu, kwa sababu tayari Mungu ameondoa ulinzi wao. Hata hizo kuta zilionekana tayari Mungu ameziondoa. Hayo majitu yatakuwa chakula chenu, na hivyo msiogope. Tunapokumbana na hali ngumu, neno la Mungu linatuhimiza tusimwasi Mungu kwa kutilia shaka uwezo wake au kwa kupoteza imani au kwa kuingiwa na uoga, bali tusonge mbele kwa imani, tukijua kwamba yuko pamoja na sisi. Hilo alilotuahidi, yeye ni mwaminifu, yeye atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kila jitu lililo mbele yako litageuka kuwa chakula chako. Kila changamoto iliyo mbele yako itageuka ikawe furaha yako. Chochote kile kinaonekana kuwa jitu, kuwa changamoto, ndicho Bwana ameandaa na ili akakulishe, ndicho Bwana ameandaa na ili uweza wake ukadhihirike. Na hivyo mtumainie Mungu, kubali uwepo wake. Uwepo wa Mungu ulikuwa na wana wa Israeli, na ndio maana Yoshua na Kalebu wanawaambia msiogope, Mungu yu pamoja na sisi, msiasi Mungu, tuko pamoja na yeye. Mnataka kumwasi kwa kuingiwa na uoga, msidhubutu, wewe Mungu atatimiza. Na hivyo mtumaini Mungu, kubali uwepo wake. Roho Mtakatifu yuaishi ndani yetu, anatuambia miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hivyo Mungu hakutuacha kama mayatima, ametuachia msaidizi mwingine na ambaye ni Roho Mtakatifu. Na leo hii mkubali Roho Mtakatifu, na unapomkubali Roho Mtakatifu katika maisha yako na ukatae hofu, kubali Roho Mtakatifu wa Mungu, mtambue katika maisha yako, katana na hofu pamoja na uasi. Maana unapokubali uwepo wa Mungu, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa roho ya uhodari na ushujaa kama Kalebu na Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa ninapomalizia, upendo wa Mungu unaonekana katika uwepo wa kudumu na shauku yake ya kuwabariki watu wake kwa nchi ya ahadi. Hili ni jambo Mungu alihakikisha. Upendo wa Mungu unaonekana katika uwepo wa kudumu na shauku. Hapa unadhihirika, maana Mungu tamanio la Mungu lilikuwa wana wa Israeli wairithi nchi aliyoiahidi mababu zao. Na huu ni upendo wa Mungu unadhihirika na unaonekana, unadumu. Upendo wa Mungu unaonekana, unadumu katika uwepo wake na tamanio lake la kubariki watu wake kwa nchi ya ahadi. Upendo wa Mungu unadhihirika kwako, unaonekana. Maana Mungu tamanio lake ni kuhakikisha unakuwa kile alichokuahidi utakuwa. Furaha ya Mungu na tamanio la Mungu ni kuona kile alichosema utakuwa, utakuwa. Kile alichosema ndicho chako kitakuwa chako. Hilo ndilo tamanio la Mungu, na hilo peke yake linafaa kutupa ujasiri, linafaa kuondoa uoga ndani yetu, na kisha tunasimama kwa ujasiri, tunamkumbatia Mungu, tunamtumainia Mungu na tunasonga mbele pasipokuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, upendo wa Mungu hautegemei nguvu zetu, maana alitupenda hata kabla tumpende. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Wana wa Israeli alidhihirisha upendo wake kwao kwa sababu alitamani. Mungu tamanio lake ni kwamba wana wa Israeli wairithi nchi. Tamanio la Mungu kwetu ni sisi tuokolewe, ni sisi tukule mema ya nchi, ni sisi tuishi kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo upendo wa Mungu hautegemei nguvu zetu, la hasha.
Lile alilotuahidi la kwetu tu ni sisi kutii, ni sisi kukubali uwepo wake, ni sisi kumkubali katika maisha yetu, ni sisi kumkubali Roho Mtakatifu atuongoze. Na hivyo upendo wa Mungu hautegemei nguvu zetu, bali unategemea, angalia hapa, bali unategemea asili yake isiyobadilika na shauku yake ya kutufanya tuonje wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Unainuka kwa sababu una msaada kutoka kwa Bwana. Utashinda hiyo changamoto kwa maana Bwana amekusaidia. Hiyo biashara itainuka maana uko na msaada wa Bwana, si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako. Yeye ndiye aliyekuahidi na yeye ni mwaminifu kuhakikisha hiyo ahadi inatimia. Ilali tu tumekubali uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ilali tukubali, tusiogope, tusiasi Mungu kutokana na hofu na uoga, tusirudi nyuma, tusiasi imani, tuendelee kumtumainia huyu Mungu, tuendelee kumshikilia huyu Mungu, kwa sababu tunainuka, kwa sababu Mungu anatusaidia. Tunapona kwa sababu Mungu anatusaidia. Hayo yote tunayafikia kwa sababu Mungu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatakuacha kamwe. Huyu Mungu yu pamoja na wewe, na hivyo utashinda kila jitu katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa tunaendelea katika hii wiki, tunapokuwa tunaanza hii wiki na kuendelea, kila jitu litafanyika kuwa chakula chako. Ni kumaanisha utashinda kila jitu, utashinda kila changamoto katika jina la Yesu Kristo. Natangaza upokee upako juu ya kichwa chako, kwa maana adui tayari ana nguvu. Nguvu zake na ulinzi wake umeondolewa na Mungu, na huyu Mungu aliondoa nguvu za adui na uweza wake na ulinzi wake, huyu ndiye Mungu anayekusaidia. Huyu ndiye Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja nawe kukulinda, usiogope kamwe. Baba, ni asante kwa hili neno lako siku ya leo. Wewe umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa kusema nasi siku ya leo Baba, na kuzungumza nasi kupitia hili neno. Changamoto zilizo mbele yetu, majitu yanayoonekana mbele yetu, umetuambia yatakuwa chakula chetu, maana u pamoja na sisi, hautatuacha wala hautatupungukia. Baba tusaidie, Baba tuongoze. Siku ya leo tunakutumainia wewe, hatutakuasi, hatutaingiwa na uoga, hatutaingiwa na hofu, bali tutakutumainia wewe. Tutaruhusu uwepo wako maishani mwetu. Roho Mtakatifu aishie ndani yetu, tutamtambua, na maana u pamoja nasi, utaondoa ulinzi wa majitu, utaondoa ulinzi wa maadui zetu, na utaweza kutupigania, utatusaidia, tutashinda hiyo changamoto, tutafikia hilo uliloliahidi katika maisha yetu. Jitukuze Baba na ujiheshimishe milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Neno hili limekuwa la baraka kwako. Unaweza pia ukamtumikia Mwenyezi Mungu, ukamtolea Mungu, na huyu Mungu atakubariki. Na hivyo tunamtolea kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, au kupitia PayPal bnsnmwanza@gmail.com. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie unapokuwa unamtolea. Pia hizo nambari nimekupa, unaweza ukazungumza nami kupitia WhatsApp, kupitia SMS, kupitia kunipigia, kupitia email. Hayo majukwaa yote nimekupa, pia unaweza ukazungumza nami kupitia hayo majukwaa. Mungu akubariki, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, tafadhali subscribe Kambi ya Wateule. Wacha comment yako, share na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.